Nikashtuka sana, nikamwangalia Peter na Peter akaniangalia mimi. Wale maaskari na Sheikh Yusuf wote wakawa wananiangalia mimi. Kila aliyeelewa Kiswahili aliniangalia mimi. Yule mzee akasema haya ni mashetani ambayo kiasili huwa yanakuja na matakwa yao katika mwili wa mwanadamu. Sasa hawa wamekuja na takwa hilo la huyu kuwa karibu na Buga na kuwa anafanya naye tendo la ndoa mara kwa mara. Sasa sio kila takwa wanalolitaka maruhani wanapoingia katika mwili wa mtu ni la kutekeleza. Hapana, lakini kuna gharama kwenye kuwatoa hawa. Wakishaufanya mwili wa mtu ni makazi yao, na gharama wakati mwingine huwa ni kubwa sana, kama hii niliyowaeleza. Yule mzungu shemeji yake Isabela akamuongelesha Peter Kiitaliano akimuuliza anasemaje. Peter akawa kama ana sita sita hivi. Kwa kuwa mimi nilielewa lile neno la Kiitaliano ambalo yule shemeji yake Isabela alimuongelesha Peter, nikamwambia Peter, usisite, mweleze ukweli ili ujue ukweli. Peter akamjibu yule shemeji yake Isabela, akamueleza yale yote ambayo yule mzee aliyesema. Alipomweleza, wale wazungu na Peter wakawa wanaongea Kiitaliano kama kuna kitu wanajadili. Wakasogea pembeni kidogo ya pale tulipokuwa tumesimama. Kwa muda wote huo tulikuwa tupo nje ya nyumba ya yule mzee, hata ndani hatujaingia. Isabela akawa ameinamisha kichwa chini, yupo kimya, ni kama shetani ndiyo lilikuwa kichwani. Akawa hazungumzi chochote wala kunguruma tangu alipomwagiwa yale maji ya kata na yule mzee. Wale wazungu wakaongea na Peter mpaka wakamaliza. Walipomaliza wakarudi pale tulipokuwa tumesimama sisi. Peter akawa ananiangalia sana machoni. Alipofika pale akasema hawa jamaa hawako serious. Mimi kwa shauku nikamuuliza kwa nini. Peter akasema unajua hawa hawaamini haya mambo, na kwa jinsi hali ilipofikia ni kama wanachotaka ni huyu Isabela akae sawa tu ili warudi naye Italy. Wanasema wako tayari huyu mzee afanye tu amtoe huyo shetani, wao waondoke na ndugu yao warudi Italy. Yule mzee akamuuliza Peter, umewaeleza vizuri madhara yatakayojitokeza kwa ndugu yao baada ya kufanya hivyo? Peter akasema nimewaeleza vizuri sana, na ndiyo maana nikasema kwa sasa wao hayo madhara hawayaangalii. Wanachoangalia ni huyu Isabela akae sawa tu ili warudi naye Italy. Mimi nikamwambia Peter, hilo jambo haliwezekani. Mimi siwezi kukubali kudhurika kiasi hicho, siwezi. Hapa kama hakuna namna nyingine yoyote ya kumalizana na hili jambo, basi siwezi kukubali, siwezi kukubali. Kama kuna namna nyingine nipo radhi itumike, lakini sio hii ya kuondoka na uwezo wangu wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hii sipo radhi kabisa. Mmoja kati ya wale maaskari wawili akauliza kumuuliza yule mzee, kwani hakuna njia nyingine yoyote inayoweza kutumika zaidi ya hiyo tu? Yule mzee akasema maruhani ni majini ambayo mengi huwa ni majini makorofi, na ni machache sana ambayo ni majini ya kawaida. Ukiona jini limeamua kutumia mwili wa binadamu, basi ujue ana matakwa yake hayakidhiki katika ulimwengu wa kijini. Kwa hiyo ndio anakuja kumwingia mwanadamu ili kuyakidhi matakwa hayo kwa kutumia ulimwengu huu wa kibinadamu. Na ndicho kilichofanyika katika mwili wa huyu Isabela. Mwili wake ndio ulitumika. Siku zote kuna sababu nyingi sana zinazopelekea jini kuchagua mwili wa mwanadamu wa kuingia ili kutimiza matakwa yake. Kwa hiyo hata huyu jini aliyeingia kwenye mwili wa huyu binti wa kizungu, kuna sababu zilizompelekea kuchagua mwili huu, lakini ni mpaka tuzichimbe ndio tuzijue. Shida ni kwamba mmekuja hapa, mmeishia hapa hapa mlangoni, hata ndani hamjaingia. Hebu twendeni ndani kule. Kule ndiyo ofisi ilipo na zana zote za kazi zipo humo. Hebu twendeni. Yule mganga akapiga hatua kutangulia ili sisi tumfuate. Basi tukawa tunamfuata. Ghafla Isabela akaanza kunguruma kama simba. Tena akawa ananguruma kwa sauti kubwa sana. Akawa hataki kupiga hatua kuingia ndani ya ile nyumba. Ikabidi tumuite yule mzee na kumweleza kuwa mgonjwa tuliyemleta hataki kuingia ndani. Yule mzee akatoka. Alipotoka akachukua ile kata yake akamwagia maji Isabela mara mbili. Alipomwagia Isabela akaanza kulia kwa nguvu, ananguruma kama simba. Yule mzee akasema kumuongelesha yule shetani, ingia ndani, karibu kwangu, usimuonee huyu, twende tukafikie muafaka wa maslahi yako, twende. Isabela akakaa chini kabisa, akajilaza kwenye mchanga, akawa anagalagala chini huku anaendelea kunguruma kama simba. Yule mzee akasema kumuongelesha yule shetani aliye ndani ya kichwa cha Isabela, hutaki kuingia, unataka nitumie nguvu eh? Hutaki? Isabela akawa ananyoosha mikono yake huku akitikisa viganja vyake vya mikono kukataa. Yule mzee akarudia kumuuliza, unataka nitumie nguvu? Isabela akawa anaendelea kunyoosha mikono yake huku akichezesha viganja, ishara ya kukataa. Yule mzee akasema, haya, fanya uinuke, twende, ingia ndani, tena ongoza wewe, hakuna wa kukushika hapa. Ingia, ingia mwenyewe au nitumie nguvu. Isabela akawa anaendelea kufanya vile vile, kunyoosha mikono na kuchezesha viganja vyake kukataa. Yule mzee akasema, huyu anajua akiingia ndani itakuwa ndiyo kiama chake, hebu ngoja. Yule mzee akapiga hatua akaingia ndani kwake. Isabela akawa yupo pale chini amejilaza huku ananguruma kwa sauti ya chini chini. Baada ya muda yule mzee akatoka. Alitoka akiwa ameshika koba la ngozi, akaliweka chini mbele ya miguu yake, akaingiza mkono ndani ya lile koba, akatoa kitambaa cheupe akajifunga kichwani kama usongo. Kisha akasema, huyu itabidi tumuhudumie hapa hapa nje. Wale wazungu wakamuongelesha Peter. Sikuwa na uhakika juu ya kile walichomuongelesha, lakini ilikuwa inaonekana ni kama wanamuuliza nini kinaendelea. Peter akawaambia wasubiri kwanza. Yule mzee akaingiza mkono wake ndani ya lile koba kwa mara nyingine tena, akatoa kitambaa kingine cheupe, lakini hiki kilikuwa ni kikubwa. Akajifunga juu ya ule msuli aliyokuwa ameuvaa. Alipojifunga akamsogelea Isabela pale chini alipokuwa amelala. Kadiri yule mzee alivyokuwa akimkaribia Isabela, ndivyo Isabela alivyokuwa anazidi kuongeza sauti kwenye kunguruma kama simba. Yule mzee akamsogelea mpaka akamkaribia, akamuinamia pale chini, akawa anamuongelesha, anamwambia unataka nini? Isabela akawa ananguruma tu. Yule mzee akasema kuniambia mimi, wewe Buga, njoo unichomolee unywele mmoja kutoka kichwani mwake huyu. Basi mimi nikapiga hatua huku nikiwa nina hofu, nikashika moja ya nywele za singa za Isabela nikaivuta, kisha nikampa yule mzee. Nilivyompa yule mzee akaipokea, akainusa, kisha akasema huyu alimuingia Isabela siku ya kwanza tu anakanyaga ardhi ya hapa Unguja, na alimuingia kwa sababu ya udhaifu aliokuwa nao. Mashetani huwa yanaangalia mwili ambao yanakuwa na uhakika wa 100% kuwa matakwa yake yatatimizwa bila shaka. Mwili wa Isabela ni mwili ambao haujawahi kuguswa na mwanaume, lakini ulikuwa ni mwili mchafu sana. Shetani siku zote mwili wa mwanamke ambao haujawahi kuguswa na mwanaume ni mwili dhahabu kwake, lakini mwili mchafu wa zinaa unakuwa kama mwili almasi kwake, sababu ndio lango la mwili huo linakuwa lipo wazi. Sababu lango la mwili huo linakuwa lipo wazi na anaweza kuingia kiurahisi kabisa kwenye mwili huo. Isabela huyu alikuwa ni mwanamke ambaye hajawahi kuguswa na mwanaume, lakini alikuwa ni mwanamke anayetumia uume wa bandia kukidhi haja zake za kimwili. Hakuwahi kabisa kuwa na mwanaume, lakini matumizi yake ya huo uume wa bandia ndiyo yaliyofanya mwili wake uonekane ni mchafu kwa zinaa. Ila kiuhalisia mwili wake haukuwahi kuingiliwa na mwanaume hata siku moja. Isabela alikuwa ni mraibu wa huo uume wa bandia. Kwa hiyo alipokanyaga tu mguu wake wa kushoto kwenye hii ardhi ya Unguja, wakati anashuka kutoka kwenye boti pale bandarini, basi hili shetani lilitumia mishipa ya kidole gumba cha mguu wa kushoto wa Isabela, ambao ndio ulitangulia kukanyaga ardhi ya hapa Unguja, kuingia kwenye mwili wa Isabela. Na Isabela alipofika hotelini, jambo la kwanza alitaka kuoga kwenye maji ya bahari, hali ambayo ilikuwa si matakwa yake. Ilikuwa ni hali inayochagizwa na shetani lililomwingia. Na alipoenda tu kugusa maji ya bahari kwa kuoga, Ndiyo lile shetani likafanikiwa kupasua mishipa yake na kuenea kila inapokatiza damu kwenye mwili wa Isabela, na ndiyo rasmi mwili huo ukawa ngome ya hili shetani. Alipoingia aliweza kukaa kwa siku 7 bila kufanya chochote ndani ya mwili huo, ikiwa ni kujitawaza, kujipa nguvu na milki ya mwili huo. Halafu siku ya 8 ndiyo hiyo alianza kulazimisha matakwa yake kukidhika kwa kuhakikisha anapatikana mwanaume ambaye ataweza kukidhi haja zake. Yule mzee aliposema vile, akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akamgeukia Peter akamuuliza, ni nani aliyeng'ang'ania sana mwende Paje Beach? Peter akasema, yes, Isabela ndiye alilazimisha sana twende fukwe ya Paje sana. Nakumbuka tulitajiwa fukwe kama 3 hivi, lakini Isabela akasema Paje ndio twende. Tena aling'ang'ania sana. Tulipoona ameng'ang'ania, ikabidi tumsikilize tu, kwa kuwa hakukuwa na yeyote kati yetu aliyewahi kufika Zanzibar kabla. Kwa hiyo tukakubali tu twende Paje. Kwenda Paje, nakumbuka tukafanya ratiba zetu zote pale ufukweni mpaka tukamaliza. Tulipomaliza, wakati jua linakaribia kuzama, Isabela akatuambia anarudi tena kwenye maji kwenda kuogelea. Na aliporudi kwenye maji akaoga sana mpaka jua likazama kabisa. Kigiza kikawa kinaanza kuingia. Tukamwona akatoka kwenye maji akawa anamfuata huyu bwana Buga ambaye alikuwa amekaa pembeni. Alikalia gogo la mnazi. Alikuwa anavuta sijui ni sigara au ni nini. Hatukuwa na shaka, sababu tulihisi labda anaenda kununua urembo ambao huyu bwana alikuwa akiuza pale ufukweni. Yule mzee akasema sasa hapo kila alichokuwa anafanya ulikuwa ni msukumo kutoka kwa hilo shetani ili liweze kukidhi matakwa yake. Hili shetani lilipopata tu makazi mwilini kwa huyu Isabela, lilijua ni wapi litakwenda kukamilisha adhma yake, adhma ya kukidhi matakwa yake kupitia mwili wa huyu mwanamke wa kizungu. Huyu shetani alimtafuta mtu mwingine mchafu ili aweze kujihakikishia starehe na matakwa yake kukamilika. Alitafuta mtu mwenye sifa za uchafu wa kizinaa, sifa za uchafu zinazofanana na za huyu Isabela. Buga yeye ana miaka mingi sana hamjui mwanamke, lakini na yeye alikuwa ni mchafu wa kizinaa. Buga alikuwa akijichua kila siku ya Mungu, na kosa kubwa alilokuwa akifanya ni kujichua ndani ya maji ya bahari akiwa anaoga. Huyu Buga utaratibu wake alikuwa akioga kila siku jioni baada tu ya kiza kuingia, na alikuwa akiingia kuoga, anajichua, anakidhi haja yake, anaoga, anaondoka. Huo ndio ulikuwa utaratibu wake, na hiki ndicho kilichofanya hili shetani likuchague wewe Buga Kama mtu utakayemsaidia kukidhi matakwa yake. Haya mambo ndiyo yaliyompa nguvu huyu shetani. Sasa kuna njia tatu tu za kumtoa kwenye mwili wa Isabela, lakini njia zote tatu atakapotoka, iwe tumetumia njia yoyote ile, hawezi kukubali. Ni lazima atawadhuru hawa watu, na kwenye madhara yatakuwa matatu hivyo hivyo. Kila njia katika zile njia tatu nilizosema itakuwa ina madhara. Njia ya kwanza, madhara yake ndiyo yale niliyokwisha waeleza: kuharibu sehemu za siri za hawa wote wawili na kupoteza kabisa uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Madhara mengine ni hawa wote wawili kupoteza maisha. Yule mzee aliposema vile, mimi nikastuka, nikajiambia du. Yule mzee akasema na madhara ya tatu ni hawa wote wawili kuwa vichaa, kuchanganyikiwa kabisa. Sasa mtaangalia kipi katika haya madhara ni chepesi ili tukitumie kumtoa huyu shetani. Lakini kwa njia yoyote ile tutakayotumia, akishatoka ni lazima atawadhuru. Kwa hiyo sisi ndiyo tutachagua ni njia ipi tutumie kutokana na madhara niliyowaeleza. Peter akasema kumwambia yule mzee, kwa madhara haya sidhani kama tunaweza kulitatua hili tatizo, sababu kuhangaika kwetu kote ni kutaka huyo shetani atoke kichwani kwa huyu Isabela ili aweze kurudi kwao akiwa yupo sawa kabisa, hana tatizo lolote lile. Kama ni pesa, tutatoa pesa nzuri tu, lakini tunachohitaji ni huyu Isabela akae sawa, tusafiri naye turudi nchini kwao akiwa sawa kabisa, bila kudhurika kwa namna yoyote ile. Yule mzee akasema, kiasi gani mnaweza kutoa? Peter akasema, chochote utakachotueleza, kinachohitajika hapa, huyu Isabela akae sawa bila kudhurika. Yule mzee akasema, hebu ngoja. Akaingiza mkono wake mule ndani ya lile koba lake la ngozi. Alipoingiza akatoa kitambaa kidogo cheusi, akakishika kwa mkono wake wa kulia, kisha akasogea akamsogelea Isabela, akampangusa nacho puani kama anayempenga kamasi. Alipofanya vile tu, Isabela akainuka kutoka pale chini alipokuwa amelala, akasimama. Aliposimama akawa anatikisika mwili mzima, kisha akakipora kile kitambaa kutoka kwa yule mzee, akampangusa nacho yule mzee usoni. Alipompangusa tu, yule mzee akaanguka chini pale pale, akawa anatupatupa mikono na miguu, huku anatokwa na mapovu puani na mdomoni. Akafanya vile kwa sekunde kadhaa, kisha ghafla akatulia. Watu wote tukawa tumepigwa na butwaa. Isabela kwa sauti nzito na kwa Kiswahili akasema, Buga, nilikuambia hakuna atakayeweza kukusaidia wewe wala kumsaidia Kiti. Wote ni dhaifu. Umeona, nimeshamkausha damu huyo mliyekuwa mkimtegemea, hayupo tena duniani. Nimeshamkausha damu huyo mliyekuwa mkimtegemea. Ona.
Hayupo tena duniani. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.